Kuwepo viashiria vya usafirishaji wa dawa za kulevya na nyara za serikali kwenye viwanja vya ndege nchini. Serikali imeanza kufanya upekuzi wa ziada kwa abiria wanaotumia usafiri wa anga, lengo likiwa ni kudhibiti mianya ya biashara haramu kanda ya Ziwa.
Uwanja wa ndege wa Mwanza ni moja kati ya viwanja vinavyoguswa na viashiria hivyo, ambapo kutoka ya kupitia kwenye kipimo ugunduzi. Kuanzia sasa utafanyika upekuzi ziada kwa kila kifurushi kitakachosafirishwa. Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati wa kuzikabidhi taasisi mbalimbali msaada wa tani 3.8 za samaki waliovuliwa kwa njia haramu ndani ya Victoria, mkuu wa wilaya Ilemela mkoani hapa Dr. Leonard Masale amesema upekuzi huo pia utahusisha ndoo za samaki.
Kwa airport yetu ya Mwanza sasa hivi kila samaki wanaosafirishwa kwa ndoo tutakuwa tunawakagua, na tumesema hivi, endapo tutakuta kitu chochote kile ambacho kiruhusiwi, kwa kweli yule aliyefunga naye tutamshughulikia, anayesafirisha naye tutamshughulikia.
Wakati wa makabidhiano hayo vilevile, mkuu huyo wa wilaya akagusia mgao wa samaki hao waliovuliwa katika mwalo wa Nyakalilo uliopo ndani ya jimbo la Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Tusije tukapeleka kwa ajili ya watoto yatima, wazee, kambi ya wazee, akafikishwa vipande viwili vitatu, vingine vyote vikapotea. Nataka niwajulisheni kwamba serikali yetu ya awamu ya tano inafuatilia kila kitu.
Afisa mfawidhi wa usimamizi wa uvuvi kanda ya Mwanza Lameck Kimongo amelaani vitendo vya uvuvi haramu wa samaki hao ya shilingi milioni 19.
Bukumbi, kituo kile ambacho kinalea wazee, watapata mfuko mmoja.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Tunarejea.